Hivyo Biblia inasema katika Ufunuo sura ya 22 mstari wa 13, nadhani ni kutokana na video nimeziweka mbili kutokana na nafasi ilisumbua katika masuala ya kurekodi, lakini tunaendelea. Ufunuo sura ya 13, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Unaona Biblia inasema kwamba yeye ni wa kwanza na wa mwisho, yeye ni Alfa na Omega, ndiye Mungu mwenyewe, ndiye Mungu mwenye uweza, ndiye Mungu mwenye mamlaka. Biblia inasema heri wazifuao nguo zao wawe na amri ya kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa malango yake. Umeona? Ndio maana nikasema haya mambo yote yanatokea katika Jerusalemu mpya, kwa sababu Jerusalemu mpya ndio ina malango. Kwa ule mtazamo wa Jerusalemu mpya, Biblia inasema heri wazifuao nguo zao wawe na amri ya kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa malango yake. Kwa huo mti wa uzima upo katika Jerusalemu mpya na unaingia mule ndani. Kumbuka niisha kupa ule mtazamo kwamba hii Jerusalemu mpya ipo katika mbingu mpya na nchi mpya. Ni mji mkubwa ambao upo katika ile mbingu mpya na nchi mpya, na hiyo mbingu mpya na nchi mpya ina mji mmoja tu, Jerusalemu. Na niisha zungumzia katika ile Ufunuo sura ya 22, video ya nyuma unaweza ukaenda, maana tumeanza, kama mpenzi mtazamaji, ndio video ya kwanza, tumeanza kuanzia sura ya kwanza mpaka leo tuko sura ya 22 kwa na hii sura ndio sio sura ya mwisho kabisa ya kitabu cha Ufunuo. Tunamaliza leo kitabu chetu cha Ufunuo katika dondoo za hiki kitabu. Sasa Biblia inasema wale waliozifua nguo zao watakuwa na amri ya kuingia katika mji huo, na katika mji huo ambao tunajua una milango mitatu na ni mji wa mraba, milango mitatu upande wa mashariki, mitatu magharibi, mitatu kusini, mitatu kaskazini, kwa milango 12. Nadhani tulishaizungumza. Kwa unakuwa na amri ya kuingia katika mji huo, na katika mji huo ndo kuna mti wa uzima, kuna kiti cha enzi cha Mwana-Kondoo na kuna kiti cha enzi cha Mungu Mwenyezi. Nadhani utakuwa umenielewa mpenzi mtazamaji. Okay, tunaendelea. Biblia inasema heri wao ambao wanaweza kuingia katika mji huo, lakini Biblia inawaonya wale ambao wako nje. Anasema huko nje wako mbwa mwitu, wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kufanya. Kwa huko nje kuna wa mbwa, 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 watu wenye tabia za mbwa. Mbwa anawakilisha umalaya na uzinzi na mambo mengi mengi. Mbwa, mbwa ni mtu asiye na utaratibu, anazunguka zunguka tu. Na wachawi, wachawi wanaeleweka, wachawi watu ambao wanatumia tunaita okatizi, waganga, wapiga mafundo, wapiga ramli. Hawa ndio wachawi, watu ambao wanafanya uchawi wa vitabu, uchawi wa kila aina na uganga. Biblia inasema ole wao, huko nje ndo wako, huko ndiko wako hao watu waovu ambao sehemu yao ni katika lile ziwa la moto. Na hapa tunazungumzia katika mbingu mpya na nchi mpya, lakini Mungu alikuwa anaonya kwa sababu anaongea na sisi, anaongea na sisi kwa anawaonya watu kwamba wasiende huko, wasikae huko, maana huko kuna uovu na mambo ya ajabu. Na nikwambie kitu kimoja, unajua waovu wanasema hao bora mimi ni enjoy maisha haya, sijui maisha mafupi, bora ni enjoy saizi. Nikwambie mpenzi mtazamaji, huwezi kuenjoy katika mwili. Mwili una mambo mengi, mwili hauliziki, mwili una maumivu, mwili unaharibika. Yaani ndio maana nasema ni unaweza ukawa na nyumba yako, nyumba yako ni ya muda mfupi. Unaweza ukawa ni za pesa zako, pesa zako ni za muda mfupi. Unaweza ukawa na magari yako, magari yako ni ya muda mfupi. Unaweza ukawa na viwanja na mashamba, ni ya muda mfupi. Unaweza ukawa na watoto wengi na warembo wengi na wake wengi, ni vya muda mfupi. Lakini Mungu Yesu, neno la Mungu ni la milele. Na ndugu yangu nikwambie, shida zako, tabu zako, mambo yako yote mwambie Yesu, mwambie Yesu. Maana ukimwambia jirani yako, jirani yako ataumwa. Ukienda kwa mganga, mganga atakufa. Ukienda, yani wote hao ni vitu vya kupita, ni vitu ambavyo havina maana, ni ubatili na kujilisha upepo. Mwambie Yesu, yeye Yesu hafukuzwi kazi, yeye haumwi, yeye hashindwi, yeye ni mshindi, yeye ni jana leo na hata milele. Wala yeye hashindwi na kitu chochote. Yani kitu chochote ulicho nacho kinachokusumbua katika akili yako, ukimwambia Yesu, ukikaa na Yesu vizuri, yote kwake yanawezekana. Na Biblia inasema katika Ufunuo sura ya 10, na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye asema njoo, naye mwenye kiu na aje, naye atakaye na anywe maji ya uzima bure, maji ya uzima bure, maji ya uzima bure yako kwa Yesu. Namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yoyote akiongeza, Mungu atamwongeza hayo mapigo yaliandikwa katika kitabu hiki. Yaani mtu yoyote ambaye, kuna watu wanasema eti kwamba Biblia kitabu cha zamani, wanataka wabadilishe ili kiendane na mifumo yao. Ndio maana mimi ninasema mpenzi mtazamaji, wote ambao wanafikiria kubadilisha Biblia ni mpinga Kristo, ni roho ya mpinga Kristo na ni roho ya shetani na mtizamo wa kishetani, kwa sababu wanajua kabisa Mungu habadiliki, neno lake halibadiliki. Yeye ni yule jana na leo na hata milele. Na ndio maana Pentecost tuna msimamo wa imani katika neno la Mungu. Tunasema sisi tunaishi na Mungu, tunaishi kwa imani, tunasema tunaishi katika fundisho la neno la Mungu katika dunia inayobadilika. Tunaishi na Mungu asiyebadilika, tunaishi na Yesu asiyebadilika katika ulimwengu unaobadilika. Tunaishi na imani isiyobadilika, imani isiyochanganywa katika ulimwengu unaobadilika, katika siasa inayobadilika, katika mitizamo inayobadilika. Unajua bwana, unajua saizi watu wanaochanganya changanya mambo ya Mungu, kitu cha kwanza kabisa ambacho wanakikosa ni elimu. Ni watu ambao hawajasoma ndio wanachanganya changanya mambo ya Mungu. Lakini pia kitu kingine ni wasomi. Yaani kuna mtu ambaye hajasoma na yeye ni tatizo, kwa sababu anaweza akawa anaongea vitu ambavyo, yani mtu asiyesoma, yani asiyesoma nisiseme, yani mtu ambaye hana elimu ya theolojia huaga anaweza akabebwa na upepo huu wa kwenda huku, wa kwenda huku, wa kwenda huku, wa kwenda huku. Huyo naye ni tatizo. Kuna lazima uwe na elimu kidogo. Yaani lazima uwe na elimu kidogo kuhusiana na neno la Mungu. Elimu ambayo itakusimamisha. Ndio maana wa encourage watu wa Mungu ambao wanafundisha wawe na elimu kidogo kuhusiana na neno la Mungu. Na hata kama sio kwamba umeenda shule, lakini fuatilia neno la Mungu. Saizi elimu zipo sehemu nyingi, yani unaweza ukajifunza kwa namna nyingi, ila tu uwe unajua kuchambua lipi jema, kwa sababu dunia ina mambo mengi saizi, ina mambo mengi sana dunia, yani ina mambo mengi, na elimu saizi, elimu ya Mungu, hata theolojia ndio imeingiliwa na mambo mengi sana. Mungu tu akusaidie upate kile kitu kilicho sahihi, kile kitu kilicho sahihi. Ukiwa na nia, Mungu atakupa tu kitu kilicho sahihi. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye hajasoma kabisa, huyu naye inakuwaga ni tatizo. Ila mtu aliyesoma pia, mtu aliyesoma, msomi ambaye amesoma elimu ya kidunia na madigrii na ma PhD, afu akaja kwenye neno la Mungu pia, asipokuwa na misimamo mizuri, naye anaweza akaingia kwenye changamoto, kwa maana ya kwamba ataanza kudilute, tunasema anaanza kudilute baadhi ya misimamo. Ndio hao wachungaji unakuta maprofesa, mwingine ni profesa wa theology, mpaka mwenyewe unashangaa anasema dunia inabadilika, kwa hiyo lazima na kanisa libadilike. Yaani anasema kabisa ni lazima kanisa libadilike kwa sababu dunia inabadilika. Nikwambie, yani kubadilika kwa kanisa ndio unajiingiza katika ule mfumo tunaita. Ndio maana sasa unaona kuna umoja wa makanisa.
Watu wamesema kwa sababu dunia inabadilika, ngoja tuende hivi. Wameingia huko, lakini ni maandalizi ya kuenda kwenye dini moja. Ni maandalizi ya kwenda kwenye dini moja, na ni njia pana kabisa ya shetani kuingiza katika dini moja. Kwa sababu nabii wa uongo atakapokuja, hata yeye ndo atakuwa msimamizi wa hiyo dini ya uongo, ndo atakayewakusanya watu wote wa dini zote waingie katika hiyo dini moja. Na anaenda nao taratibu. Shetani ni mjanja, shetani haji kama shetani, anakuja kama kondoo. Ndio maana Biblia inazungumza kwamba yule nabii uongo anakuja kama kondoo na pembe mbili. Ana pembe ya ana msimamo wa kisiasa na msimamo wa kidini. Yaani anakuja hivyo yule, yani anakuja kama mwana-kondoo. Kwa hiyo yani ni vigumu kumtambua. Yaani unaweza mkajikuta mnafanya mambo, mnakuja kujikuta mmeshatumbukia kwenye ule mfumo wake. Nadhani mtakuwa tumeelewana hapo. Kwa mtu aliyesoma sana anaanza kuichanganya Biblia, anaanza kuichanganya Biblia na elimu yake. Na chenye hicho ndo kitu kinachoharibu msimamo wa imani. Biblia iko pale pale. Biblia ni ile ile. Yaani msingi wa neno la Mungu ni ule ule. Ni ule ule. Wao kusema tujichanganye, kwa sababu wewe fikiria, watu wanasema tuunde umoja. Na angalia katika huo umoja yale madhehebu. Tuache twende tu kwenye kwa Wakristo, tuachane na dini zingine. Yale madhehebu ambayo yanaunda umoja katikati ya Wakristo, angalia misimamo yao iko sawa? Unakuta misimamo iko tofauti, lakini wanataka wawe pamoja na wanataka wawe wanahubiri pamoja. Sasa sijui watahubiri nini? Una msimamo tofauti na mimi, unasema tufundishe kwa pamoja. Ndio hicho shetani anachokitaka, kwamba atukusanye pamoja. Akisha tukusanya sasa alete misimamo yake. Yaani yale mambo ambayo yalikuwa ya msingi, ambayo ni fundisho la neno la Mungu, yafunikwe, kwa sababu yale maneno ya fundisho ndio yanaitwa kejeli kwenye dini za watu wengine. Yaani ile fundisho la neno la Mungu ukianza kulifundisha katika misimamo, ukiwaambia watu masuala ya ibada, masuala ya ubatizo, masuala ya meza ya Bwana, masuala sijui ya nini, ile misingi kabisa na mfundisho lile halali, watu wanasema ni kejeli. Ukiwaambia watu kuto kushika siku, watu wanaona kama ni kejeli. Sasa dini na madhehebu mengine wanaona kama ni kejeli. Sasa wanatukusanya tuwe pamoja, tutahubiri nini? Tutahubiri nini? Kwa hiyo wanataka tuanze tudilute, tuzungumze tu upendo. Yaani utakuwa ni umoja, itakuwa ni taasisi tuseme. Ni taasisi tu, lakini Mungu hayupo. Nadhani hapo utakuwa umenielewa mpenzi mtazamaji. Kwa wa Pentecost na wa encourage, Mungu awasaidie katika msimamo wenu na msimamo wetu sisi kama sisi, tukae katika fundisho la neno la Mungu. Na yazungumza haya kwa nini? Kwa sababu ndo tunamaliza kitabu cha Ufunuo, na kitabu cha Ufunuo kimezungumza kabisa heri ayashikaye maneno ya kitabu cha unabii, maneno ya unabii wa kitabu hiki, kitabu cha Ufunuo na vitabu vyote ambavyo vipo nyuma 66. Maana hiki ni kitabu kinacho 65, ni kitabu kinachofunga, ni kitabu cha 66 na ni kitabu cha mwisho ambacho kinazungumzia mambo ya mwisho. Nadhani hapo utakuwa umenielewa mpenzi mtazamaji. Biblia inasema na mtu yote atakayeondoa ataondolewa, na atakayeongeza ataongezwa. Biblia ndiyo inavyosema. Yeye mwenye kushuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina. Na uje Bwana Yesu. Neema ya Bwana Mungu na iwe pamoja nanyi nyote. Amina. Nami nasema kwa jina la Yesu, uokoke, ufunguke mtu wa Mungu, ufunguke. Mungu akusaidie utoke katika giza, uondoke katika uovu, uondoke katika mambo ya ajabu, maana Yesu yu karibu kurudi. Yesu yu karibu kurudi, dhiki kuu inakaribia. Yesu yu karibu. Acha uovu, acha kuiba, acha uzinzi, acha mambo maovu, hayakusaidii kitu. Dunia hii, muda uliopo hapa duniani ni mchache sana. Mungu akusaidie kuyashinda haya. Nami kama kitabu cha Ufunuo 21 sura 21 namalizia kwa kusema leo ndo tunamaliza kitabu chetu cha Ufunuo sura 22 dondoo. Tutakuja na kitabu cha Danieli dondoo. Mungu akubariki. Neema ya Bwana Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi nyote mliofuatilia Na ambao mtaendelea kufuatilia video za nyuma mpaka kufika hapa ili upate ufahamu. Neema Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Amina.